Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi unatufuatilia katika chaneli yetu ya An-Nurr Al-Islamiyya. Leo biidhnillah inshallah tunaelekea katika kisiwa cha Fundo kwa ajili ya kwenda kutangaza dawa, kwenda kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, dawa mpaka kiyama, dawa mpaka pumzi za mwisho. Niko na mashekhe akipatikana Shehe Mansuri, Shehe Hemedi, Shehe Hamis bin Manga ndiye amiri wa msafara hapa katika msafara wetu, na alhamdulillah hapa tumeingia katika chombo kidogo na tunapita katikati ya bahari, lakini inakwenda bismillahi majriha wa murisaha. Hii inakwenda kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukashangaa, unaona wale ni wavuvi, lakini kama unavyoona ule mtumbwi walioingia ni mkubwa, hichi tulichoingia sisi ni kidude kidogo. Shehe Mansuri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo unaelekea katika kisiwa cha Fundo.
Tayib.
Naam, ni mara yako ya ngapi katika kisiwa cha Fundo?
Alhamdulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Alhamdulillah, hii ni mara ya pili nafanikiwa kufika katika kisiwa cha Fundo, na ni jambo ambalo limenifurahisha kwa sababu ziara zangu zote ni za kumtangaza Allah tabaraka wa taala, ta'muruna billahi wa yanhauna 'anil munkar. Kwa hiyo ni jambo ambalo linanipa faraja ndani ya moyo wangu kufika au kuingia mara ya pili katika kisiwa cha Fundo. Lengo na madhumuni ni kumtangaza Allah tabaraka wa taala.
Inshallah, inshallah. Na hiyo ni utambulishaji. Shehe Hemedi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo ni mara yako ya ngapi katika kisiwa cha Fundo?
Hii ni mara yangu ya mwanzo.
Ni mara yako ya mwanzo. Lakini unaona hali kama unavyoona, umejipanga vipi hapa?
Mwenyezi Mungu atufikishe salama salama.
Insha Allah. Sheikh Hamis, naam, una maoni?
Naam. Maoni ni kusema kwamba alhamdulillah kwa hichi ambacho leo tuko nacho, na hii ndio raha ya dawa, sababu dawa inakupeleka kila sehemu, na leo tunaingia kijiji cha Fundo kwenda kuipeleka
Maneno ya vijana wanasema una enjoy kwenye chombo.
na enjoy, maana tuko juu ya neema ya Allah, maana hii bahari ni neema ya Mwenyezi Mungu, na leo sisi tunaitumikia katika hali kama hii kwa ajili ya kwenda kulifikisha neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika ndugu zetu wa Fundo.
Ngoja illa Allah.
Kwa hiyo ni neema, alhamdulillah, tunashukuru Bwana. Kama hivi unavyoona hamna nyumba, hamna mti, lakini mwenyewe Allah ndiyo anatusimamia katika jambo hili, na tunamwomba tufikishe salama na tufikishe salama inshallah. Na kalma tunaoipeleka iwaingie watu katika nyoyo.
Sheikh Osman, alhamdulillah tukiwa na weye na ni mtu ambaye tayari Fundo kushafika. Je, una tupa maoni gani katika safari yetu hii, na je una zaidi gani katika safari yetu hii?
Katika safari yetu kwanza, kama ulivyosema, mimi nimetembea sana Fundo. Nimekuja nikiwa na msafara mkubwa wa mashehe wazito wazito, akiwemo Shehe Sabasi Al-Kubra, Shehe Yahya Rashid Juma, Shehe Maisara Ibn Ali. Lakini vile vile nimekuja katika ijtimai na nikiwa ni miongoni mwa watangazaji wa ijtimai ya Fundo kwa kupitia kiongozi wangu Shehe Suleiman Sheikh Amir Shaibu. Lakini vile vile leo tunaelekea kwa mara nyingine kwa ajili ya kwenda kufikirisha kalma, neno kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na biidhnillah inshallah tutazungumza na akina mama, lakini vile vile tunategemea inshallah tutazungumza na akina baba. Lakini mimi ushauri nini, oni langu au maoni yangu kwamba kama tunavyokwenda huku na wakati tunatembea katikati ya bahari mkondo huu, faliyatawakkal ala Allah, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyoona hali ya bahari hii, unavyoona mkondo huu, lakini ukija ukimwambia mtu hebu vuka pale, basi tayari umeshampa tabu. Lakini sisi tumekuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunafahamu kwamba mikondo kama hii ni mikondo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba. Allah kaumba bahari na bahari hii ameiumba kwa ajili itutumikie sisi wanadamu, na ndio kama unavyoona yatutumikie kwa sababu tunapata manufaa. Watu wanakwenda kupata samaki, tunapata manufaa sisi. Sisi Tunapita hapa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amri inasema bismillahi majriha wa murisaha. Tumepanda kipando kidogo, lakini tunatembea kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kwa sababu tunafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah manufaa yake tutayaona biidhnillah. Tusikate tamaa, kama kauli inavyosema, dawa mpaka pumzi za mwisho. Hiyo ndiyo kauli mbiu tunasema kwamba dawa mpaka mtu anatoka roho, basi yeye ndiyo anamaliza kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli yangu insha Allah.
Unaambiaje mashehe wetu ambao bado hawajabahatika kufika katika kisiwa cha Fundo?
Mimi natoa wito kwamba na wao wafanye safari ya kwenda kutembea, lakini vile vile kwenda kufikirisha neno, kwa sababu tunaambiwa yule ambaye ataifanyia kazi ilmu alionayo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamrithisha ilmu ambayo hanayo, yani anampa ilmu ya ziada. Na ndugu zetu na wao wanahitaji angalau kusikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Je, unaambiaje watu wa Fundo kuhusiana na ugeni huu?
Watu wa Fundo nasema tushirikiane, sisi ni wageni wao kutoka ng'ambo ya pili maeneo ya Chake Chake, lakini tushirikiane kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Allah, katika dini ya Allah kwa pamoja nyote, wala msifarikiane.
Je, Sheikh Hamisi una swali gani katika jambo hili?
Nilikuwa napenda kumuuliza Sheikh Uthman ambaye yeye alikuwa ni mwenyeji kwa mara ya zaidi ya mara mbili kuja katika kijiji cha Fundo. Labda angeweza kutuambia neema inayopatikana katika kijiji cha Fundo ni neema gani ambayo na sisi leo tutafaidika nayo inshallah.
Neema inayopatikana katika kisiwa cha Fundo, neema ya kwanza ni bahari, kwa sababu bahari ndiyo ina neema nyingi. Bahari, ndani ya bahari munapatikana samaki, ndani ya bahari munapatikana kila aina ya vitu vya kutumia, mfano samaki. Na unapozungumzia samaki kuna kila aina, kuna samaki kombe, kuna samaki peza. Tunashukuru wakati tumekaa pale siku moja ile katika jitimai, tumekaa na Shehe Mselemu ibn Ali, tunashukuru tulikuwa tumepewa zawadi ya pesa, tunashukuru alhamdulillah. Lakini vile vile wakati tulipokuja na Shehe Sabasil Kubra, vile vile tunashukuru tukawa tumepewa zawadi ya supu ya pesa, alhamdulillah. Siku nyingine tulikuwa tumekaa na Shehe Maisara katika ijtimai. Shehe Maisara akaja kanivuta akanambia, hebu njoo. Alhamdulillah, amepata mwenyeji, amempa supu ya pesa na mimi nikapata katika ijtimai.